Mimi ni sanduku ya agano. Sikia, kuna utofauti. Kuna sanduku ambao ndani wanaweka maiti, kuna sanduku ambao ndani wanaweka mavazi. Unaweza iba sanduku yenye kuwa na maiti, wende ukauzishe gisi unaishazoea. Unaweza beba sanduku ambao ndani muko mavazi ukauzishe ikusaidie. Ni kweli, unaweza iba sanduku wende ikakusaidie, lakini keba, angalisho, maana kuna sanduku ingine ukiingia kuiba usiiguse, ukaigusa itakukosesha amani. Sikia, walifanya ehe, wanaenda kukamata sanduku ya Mungu wa Israeli, wanaiba, wanaenda nayo, wanaiweka. Biblia inasema sanduku ilifanya mambo ya ajabu, maana kuna mtu mwingine ambaye abamgusake kui dunia. Ukimgusa ujue ya kwamba unapata shida. Walichukua sanduku, maadui wa Israeli wakaenda wakachukua sanduku, na kumbe chenye kilikuwa ndani ya sanduku ni agano na sheria ya Mungu wa mbinguni. Mpendwa, popote unaposikia, linda sana neno la Mungu ndani yako. Ingawa wachawi, ingawa walozi, ingawa maadui watakapokugusa, watakapokuloga, watakapokutega, ni kweli, lakini kama wanakulaka nyama yako itabageukia mchungu. Biblia inasema wanabeba sanduku, wanaenda wanasema tunabeba sanduku sababu tuko na nguvu. Kumbe chenye kiko ndani ya sanduku, chenye kiko ndani ya sanduku ilikuwa ni sheria. Chunga sana sheria ya Mungu ndani yako. Acha kuogopa machawi, acha kuogopa mapepo, acha kuogopa balozi. Kama unachunga sheria ya huyu Mungu wa mbinguni ndani yako, nani atakuwa juu yako? Paulo anasema kama Bwana ni kwa upande wangu, nani atakayekuwa juu yangu? Nitaogopa nini? Hakuna. Acha kuogopa balozi. Ninasikia mtu anasema, oh, batanipiga mashishi. Eske mashishi nakupata? Eske uko wa Mungu kweli? Alama ya ulizo. Eske wewe shetani anakupata? Eske uko wa Mungu kweli na anakushinda? Ah, angalisho, sanduku baliibeba, lakini wenyewe waliiba ile sanduku, walirudisha. Sababu ni gani? Ndani mlikuwa sheria ya Mungu. Haingewezekana kamwe shetani akutendee wewe mwenye kuchunga sheria ya Mungu ndani yako, unatembea kwa mapenzi. Tosha woga, mtumishi mwenzangu anayenisikia, Mkristo anayesikia, ujue ya kwamba ukichunga sheria ya Mungu katika maisha yako, basi hakuna aliye juu yako. Pepo hazina uwezo, zitakuja njia moja, lakini amini ya kwamba zitasambaa kwa njia saba. Haleluya! Ninasikia uwezo, ninasikia mamlaka ya watu kurudisha sanduku ya mtu moya yenye baliiba. Maadui wa Israeli wanaenda wanagusa chenye wagusake, basi kuguse kama uko na sanduku, kama ndani yako mna neno. Mpendwa, chunga neno la Mungu, neno la Mungu litakuchunga. Maana Biblia inasema anayechunga neno, neno linamchungaka. Neema ya Bwana ikubariki katika.